Mama Samia aliona pamoja na kwamba ana maono ya dhati ya kutupa Tanzania mpya, lakini dhahiri aliona kwamba kuna matishio, kuna viashiria vinavyoweza kukwamisha Tanzania mpya kutopatikana, na ndiyo maana akajipambanua. Lakini niboreshe eneo hilo kwamba pamoja na kwamba alibaini hivi vihatarishi, matishio haya, niboreshe eneo moja ambalo na lenyewe tusipoliangalia ndilo litakalo haribu mipango mizuri ya serikali na kuendeleza ufisadi pamoja na ubadhirifu ndani ya nchi yetu, ni kundi la machawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, machawa ni kundi hatari. Machawa ndimo wanamojificha mafisadi, machawa ndimo wanamojificha wabadhirifu, na bila kushughulika na machawa ambacho ni kichaka wanamojificha, kukichoma moto na kukifyekelea mbali, maono yote haya hayatafanikiwa.
Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mbunge wa jimbo la Mwibara Kangi Lugola akizungumza au akichangia mjadala wa hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan iliyotolewa wakati wa uzinduzi wa Bunge la 13, amesema kundi la wanaojiita machawa linaweza kuhujumu mipango ya serikali kwa kuwa kundi hilo ni kivuli kinachoficha mafisadi na wabadhirifu. Lugola amesema ili maono ya rais yafanikiwe, serikali lazima ishughulike kwa kina kundi hili sambamba na kuhakikisha mihimili ya dola inakuwa huru ili kuwabana wabadhirifu bila woga. Na nukuu maneno ya Lugola: "Machawa ni kundi hatari. Machawa ndio wanamoficha mafisadi na wabadhirifu, na bila kushughulika na machawa ambao ni kichaka kinachochoma moto na kukifyekelea mbali, maono yote ya rais hayatafika mbali. Sambamba na haya, lazima serikali ifuatilie kuhakikisha mihimili ya dola, mahakama, bunge pamoja na serikali inakuwa mihimili huru, bunge liwe huru. Tukiletewa taarifa za CAG lazima tujadili kwa uhuru ili tushughulike na wabadhirifu. Mahakama iwe huru, waendeshe mashtaka awe huru, mwendesha mashtaka awe huru, polisi wawe huru kuchunguza mafisadi, papa wapelekwe mahakamani kuliko kupeleka vidagaa." Kangi Lugola ambaye ni mbunge wa jimbo la Mwibara. Una maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza mbunge wa Mwibara ambaye ni Kangi Lugola siku ya leo bungeni? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Lakini katika eneo la maoni hapa kuna maoni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Kizibo anasema mmeshamaliza kuwatumia sasa washughulikiwe, toilet paper as usual. Lakini Ungu anasema tangu walipoanza kulalamika hayo tungeshapiga hatua kubwa kama taifa. Lakini Tino anasema he belongs to same court group. Lakini Akanga anasema huyu amechoka ubunge. Lakini Captain anasema fact. Lakini Evariste anasema mbona alikuwa chawa wa JPM. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho ambalo lina nukuu maneno ya mbunge wa